Warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Jannah Online TV, karibu katika kipindi cha Maarifa ya Kiislamu. Leo katika kipindi hiki nimekuandalia dondoo ambayo kuna swali hili ambalo tunapaswa kama sisi Waislamu lazima tujiulize, tutakuwa wenye kughafilika hadi lini? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Al-A'raf aya 179, walaqad dhara'na lijahannam kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Maana yake, kwa yakini tumeumba Jahannam kwa ajili ya wengi katika majini na wanadamu. Wana nyoyo lakini hawafahamu kwazo, na wana macho lakini hawaoni kwayo, na wana masikio lakini hawasikii kwayo. Hao ni kama wanyama, bali wao ni wapotovu zaidi. Hao ndio walioghafilika. Suratu Al-A'raf aya 179. Ndugu Muislamu, ni onyo kwa walioghafilika kumdhukuru Allah Azza wa Jalla, na onyo pia kwa wale ambao hawana hofu ya adhabu ya moto siku ya Kiyama. Ni watu ambao wameshughulishwa katika starehe za dunia, wakaathirika nayo na wakaiuza akhira yao kwa dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika aya hiyo kuwa Jahannam itajaa watu na majini ambao amewafananisha kama wanyama, bali amewaona kuwa wao ni wapotovu zaidi kuliko wanyama, kwani wanyama angalau wanajua yepi ya kuwafaa na yepi na ya kuwadhuru, kisha kujiepusha nayo. Ndugu Waislamu, kuna maswali ya kujiuliza. Unayategea masikio yako kwa kusikiliza nyimbo na kushughulishwa na mambo yasiyofaa na mambo yenye kukuchumia madhambi, mpaka lini utakuwa katika kughafilika? Ndugu Muislamu, unayetazama mambo yaliyoharamishwa, mpaka lini utakuwa katika kughafilika? Ndugu Muislamu, unayetambua mabaya yako na tukatambua sisi mabaya yetu, tujiulize kwa pamoja, mpaka lini tutakuwa katika kughafilika? Kwa kumalizia, ndugu Muislamu, tuamke na kujikurubishwa kwa Allah Azza wa Jal ili kuepukana na maradhi haya ya kughafilika kabla haijafika siku ya majuto, siku ambayo kila mtu atatamani irudi nyuma ili apate kujirekebisha, lakini haitowezekana. Ndugu mtazamaji, ndugu Muislamu, hadi kufikia hapa kwa leo sina la ziada. Hadi wakati mwingine, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.